Mwendelezo wa NBC Premier League katika dimba la Benjamin William Mkapa umeendelea leo huku Yanga wakikutana na Tanzania Prison na mchezo huo kukamilika kwa timu zote mbili kutokufungana goli lolote. Sasa mara baada ya mchezo huo, mashabiki mbalimbali wa soka hususan wapenzi wa klabu ya Yanga wameonekana kama wamekata tamaa hivi na wameanza kuwa na wasiwasi, au unaweza kusema wameanza kuwa na hofu. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameposti picha ambayo inaonyesha ni matokeo ya mchezo huo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison na kuandika maneno ambayo yanasomeka hivi: Alhamdulillah, I know pressure ni kubwa sana kwetu, but tunajua hesabu za ubingwa bado upo mikononi kwetu. Hii ndio ligi na sometimes ndio utamu na harakati zake. Poleni wachezaji, haikuwa riziki yetu kushinda leo, but still mpo juu ya tebo kwa alama nyingi tu. Naamini mtakaa chini pamoja na benchi lenu la ufundi kuangalia mapungufu yenu. Tunawaamini. Hayo ni maneno ya Haji Manara. Lakini kupitia kurasa rasmi wa msemaji wa klabu ya Simba, au unaweza kusema mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ameposti picha mchezaji Kibu Dennis alafu akaandika maneno ambayo yanasomeka hivi: wamekata pumzi. Sasa mashabiki mbalimbali wameitafsiri kauli hiyo au maneno hayo kutokana na matokeo ambayo wameyapata watani wao wa jadi ambao ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa mara baada ya sare hiyo, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mara baada ya mechi ya Yanga, na hususan tukiangalia zile timu za juu ambapo ni Simba na Yanga, inaonekana ya kwamba Yanga wameshacheza michezo 23 na pointi 57, lakini Simba wamecheza michezo 22 wakiwa na pointi 46. Kwa hivyo wana kiporo cha mechi moja ambacho kinachezwa wiki hii. Na Simba wakishacheza mchezo wao wa 23 na wakifanikiwa kushinda, basi tofauti ya pointi itakuwa ni pointi 8 na sio pointi 10 kama ilivyokuwa hapo awali. Na hii ni kutokana na Yanga kushindwa kushinda mchezo wao wa leo dhidi ya Tanzania Prison. Sasa mara baada ya mchezo huo na kuangalia mechi hiyo ambayo imeonyesha klabu ya Yanga wakistruggle na wakitafuta goli kwa udi na uvumba, lakini kikubwa kimeonekana ya kwamba ni kama wachezaji wa Yanga wako katika harakati za kuhakikisha kwamba wanamfanya Fiston Mayele kuwa mchezaji bora. Kuna nafasi nyingi zimetokea na hususan Faisal Salum amebaki na goli unaweza kusema, lakini akashindwa kufunga na kumtafuta alipo Fiston Mayele ili afunge goli. Sasa ni miongoni mwa matukio ambayo yameonekana katika mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison. Lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini sehemu ya comment section, uniambie kwamba umeuonaje mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison. Lakini kwa mwenendo huu unadhani kuna uwezekano wowote wa Simba huenda wakawapita Yanga na chochote kinaweza kutokea? Lakini pia shukrani zangu za dhati kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe. Lakini kama ni mara yako ya kwanza basi unaungana na sisi, ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe yaliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele ili uhakikishe kwamba unakuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. Bwana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.